Bali dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara juu ya madhabahu yako, e Bwana. Bwana akae nanyi. Tuombe. E Bwana Mungu wetu mwenye rehema, twakusihi usitunyime msaada wako, maana hukosi kutuburudisha kwa sakramenti zako. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Tumshukuru Mungu. E nafsi yangu muhimidi Bwana.
Vyote vilivyo ndani yangu vihimidi jina lake takatifu.
E nafsi yangu muhimidi Bwana.
Wala usisahau fadhili zake zote.
Samehe maovu yako yote,
Ponya magonjwa yako yote.
au kuomboa uhai wako na kaburi,
Tia taji ya fadhili na rehema.
au shibisha mema uzee wako.
Ujana wako ukarejezwa kama tai.
Himidini Bwana enyi matendo yake yote, mahali pote pa miliki yake.
Ee nafsi yangu, mhimidi Bwana.
Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ilivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, na hata milele milele. Amen.
Mwenyezi Mungu, twakushukuru kwa kutujulisha mwili wa mwana wako Yesu Kristo na damu yake. Katika yeye tutolea nafsi zetu, roho zetu na miili yetu. Tume kwa nguvu za Roho yako Mtakatifu, tuishi na kufanya kazi kwa utukufu wa jina lako. Piga magoti kwa ajili ya baraka za Mungu. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano ya milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, wafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ikae nanyi sasa na hata milele. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi, nendeni kwa amani.
Wimbo wetu wa mwisho wa kumaliza ibada, tutaimba wimbo namba 467. Wimbo wetu wa mwisho wa kumaliza ibada, tutaimba wimbo namba 467.